Freshi. Eh bwana, sio poa. Nilikuwa sijawahi kufika sehemu kama ile pale. Sasa sikiliza. Nifanyie mpango. Yule mtoto bwana jana pale. Nikija namaliza. Hey. Mimi nakuamini wewe.
Ndio.
Mume wangu, kuna jambo nahitaji tuzungumze.
Naam.
Samahani lakini kama nitakuwa na kukwaza kwa hichi nitakachokiongea.
Sawa, zungumza mke wangu.
Samahani lakini kama nitakuwa na kukwaza kwa hichi nitakachokiongea. Mume wangu, inabidi ujitambue. Inatakiwa ufanye kazi na wewe. Sasa hivi nimekufanyia mpango wa kazi. Kuna nafasi imepatikana kule, inatakiwa ukafanye kazi. Na ninakwambia haya kwa sababu nakupenda mume wangu. Kukaa bila kazi ni kitu ambacho hakiwezekani. Unaona mwenzio nafanya kazi. Nafanya kazi, maisha yanaenda, nimefikia hatua mpaka nimejenga hivi. Na nimeamua kukuvumilia yote madhaifu yako hayo kwa sababu nakupenda. Inafikia hatua unaniibia mpaka pesa, unaenda kutumia na watu wako huko. Unaenda kutumia na vimada wako. Ya kuenjoy sehemu za starehe, mara maklabu, mara wapi. Haina maana mume wangu. Nafikia hatua nayo jitambue. Tafanya kazi, tunachokipata tujue tumefikia wakati gani huu sasa hivi, kwa sababu unaona mimi mwenzio napambana, sijali wala nini. Tumekaa sasa hivi kwenye nyumba nzuri. Unaona? Na sio kwamba nakwambia hivyo kwa maana mbaya, hapana. Fanya kazi mume wangu. Samahani lakini kama nitakuwa nimekukera.
Sawa, nashukuru.
Sasa mume wangu unanifokea vyote hivyo kisa kushika simu. Kwani mimi hiyo simu yako nimefanyaje mimi?
Ndio.
Au nimefanya kitu gani mimi kwenye hiyo simu mume wangu?
Wewe si simu huna?
Hata kama mimi sijafanya chochote, au kosa langu kushika hiyo simu?
Jukumu langu kuweka password kwenye simu yangu mimi.
Kwani mimi kosa langu liko wapi? Au kushika simu yako ndio imekuwa tatizo? Basi nisamehe kama nimekosea kushika simu yako.
Unashika simu yangu, unachukua namba, unapiga pigia watu ovyo ovyo tu, wananipigia. Sasa tabia gani hiyo?
Ha, mume wangu. Sijaweza kufanya hivyo hata siku moja.
Ha nini? Sikiliza. Tabia ya kucheza simu yangu sipendi. Tutakosana.
Hivi huyu ni mwanaume wa aina gani? Kumjali ninavyomjali kote, haoni hata nampenda kiasi gani, namvumilia madhaifu yake yote, lakini bado haoni umuhimu wangu. Haya, Mungu atanilipia tu. Mume wangu, leo tumbo linaniuma.
Naweza kuwa ujauzito.
Leo natamasiaka lakini nakwambia kweli.
Dalili nzuri hiyo.
Yaani tumbo linaniuma leo hatari. Au ile ni vyakula tulikula jana kuweka huko.
Sio sababu.
Haya bwana.
Yake nani? Inuka.
Toa pesa.
Toa kitu sasa hivi.
Toka mbele. Tembea.
Piga magoti chini.
Wa. Shamaliza kila kitu. Kazi nzuri. Kazi nzuri.
Leta mzigo.
Kuhusu mgao wetu.
Mgao wenu utafika maskani kwa kutagana.
Waacha kulaza damu.
Leta mzigo kwanza.
Oya, damu isikauke, lete mzigo tupite hivi.
Sikiliza nikwambie kitu. Hizi pesa ni nyingi sana. Kuzigia njiani haipendezi. Keni maskani. Baadaye tutafanya mgao. Sawa?
Oya, hatutaki tuzingue.
Nimesema baadaye tunafanya mgao.
Haina noma.
Dada, dada, mbona uko hivyo? Umepatwa na nini? Samahani dada, ungetulia kidogo nikaandaa chakula.
Dada, sasa hizi. Dada. Habari ya asubuhi. Samahani dada. Mbona uko hivyo dada? Umepatwa na nini dadangu? Mdomo. Masikio unasikia? Mdomo kuongea? Au ni bubu?
Angalia lakini na sehemu alotokea yeye.
Ni kweli kabisa. Tunatakiwa tumsaidie huyo mtu.
Itabidi tuache tena hii kazi tuende nyumbani.
Ni kweli. Basi mimi naona unichukulie hiyo jembe, nichukulie na kwangu nimsupport kidogo tuelekee nyumbani. Basi twende dadangu, tuelekee nyumbani. Karibu dada. Hapa ndo nyumbani kama unavyoona. Huyu ni mdogo wangu. Kwa hiyo karibu sana, ujisikie huru. Lakini pia kama hutojali unaweza kutueleza kidogo kuhusiana na mkasa uliokupata.
Nadhani huyu dada amepoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mdogo wangu, ninachokiona hapa tunahitaji tu tumsaidie, hamna namna.
Hivi kaka, utamsaidiaje mtu umfahamu? Hivi unafikia kitufia hapo itakuwaje?
Mambo ya kufa mdogo wangu achana nayo. Kufa huko kupo, hata wewe unaweza ukafa, hata mimi. Huyu ni binadamu mwenzetu, anastahili kusaidiwa kwa sababu yupo kwenye hali mbaya. Sikia, mimi nina wazo.
Wazo gani?
Nakumbuka kuna majani fulani kule porini alishagawahi kuyatumia marehemu baba yetu. Nahisi yale majani tukiyapata atakuwa ni mazuri sana kwa ajili ya kumsaidia huyu, huenda akamrudishia kumbukumbu zake na akawa sawa.
Basi sawa.
Kwa hiyo mimi ninachokiona hapa nielekee porini nikayachume yale majani ili tuje tumtengenezee. Sawa mdogo wangu?
Sawa, mimi nakuelewa.
Inabidi tuwe na moyo wa huruma.
Pole dadangu. Hii ni moja ya mitihani katika maisha. Mungu atakusaidia, utakuwa sawa tu. Ni mitihani katika maisha.
Mdogo wangu. Naomba uende uyachemshe vizuri ili tumpatie aanze kutumia. Nina imani akitumia leo mpaka kufikia kesho yatamsaidia, atakuwa sawa.
Basi sawa, ngoja nikaandae.
Haya, mdogo. Pole dadangu. Naam. Niko huku.
Kaka!
Hey, niko huku. Vipi mdogo?
Kaka, ameongea.
Naam.
Na inaonyesha amerudisha kumbukumbu zake zote.
Kaongea?
Ameongea.
Ah, kweli Mungu mwema. Hebu tuende nimsikilize. Yani kaongea. Kaa hapa kwanza dadangu. Unaendeleaje na hali dadangu?
Nashukuru unaendelea vizuri. Kwanza niseme asanteni sana, mmenisaidia vya kutosha, maana sasa hivi na kumbukumbu zote, nakumbuka kila kitu.
Sawa sawa. Ah, usiniambie. Haya, hebu tueleze ulipatwa na nini mwenzetu?
I say. Kuna watu wabaya walituvamia, walitupiga na wakatupokonya pesa zote.
Oh, Jesus.
Na hata hivyo nasikitika kumpoteza mume wangu. Sijajua mume wangu mpaka sasa hivi yupo kwenye hali gani. Nasikitika kumpoteza mume wangu.
Ah,
Sijajua mume wangu ana hali gani mpaka sasa hivi.
kumbe ulipatwa na jambo zito hivi dadangu.
Ni kweli, lakini pia niseme tu asante. Mimi nashukuru kwa yote mlionifanyia, ila napenda niwaage. Naenda nitarudi, yaani kurudi lazima nitarudi kwa sababu nataka na nyinyi mkapajue nyumbani kwangu.
Ah, kweli eh? Ah, basi vizuri. Ni vizuri.
Yaani unajua tulishakuwa tumekuzoea, utabaki wapweke.
Ni kweli kabisa.
Usijali mdogo wangu, nitarudi tena, tutawaijia hapa, sawa?
Basi
Basi yani mimi mwenzako nilikuwa nimelizika kabisa, naona familia imeenea hapa yani. Nilikuwa nawaza kabisa nikaukabidhi na shamba, uwe unalima na wewe, yani tuishi tu kama familia, kwa sababu mpaka sasa hivi yani naona kama familia inavutia yani tulivyokaa hivi.
Tutakuwa pamoja kwa kila kitu. Kwa hiyo msijali, niacheni mimi niende, ila nitarudi.
Sawa sawa. Ah, basi sawa dadangu.
Ah, sawa.
Kwetu bwana, yani haya mazingira na tushazoea kabisa. Au siku nyingine ukirudi unapotea hapa. Kweli. Maana maeneo yetu yenyewe baba sio kavu, bado ni shamba kabisa hapa, miti inaonekana inashangaza. Sawa. Basi sawa. Bye. Bado nimefurahia unajua. Kweli kabisa. Sawa.
Basi ngoja mimi nikaendelee.
Oe.
Sikia nikwambie mwanangu. Yaani katika maklabu si wapi hapa ni kufanya matukio tu. Kwa sababu maisha yenyewe haeleweki.
Alafu mwanangu kuna sehemu kuna bonge la party.
Wapi hiyo?
Mwanangu mimi si ndo Mission Town. Mimi ndo Mission Town mwenyewe au sio?
Pangilie kwanza mazingira kama hayo.
Sasa nisikilizeni. Hapo tunaingia mida ya saa 4 usiku. Kwa sababu ilo party paka majogoo.
Fresh hiyo hiyo. Hiyo imepita hiyo.
Sasa pale hatuendi kufuata watoto. Kama unavyojua sawa mwanangu. Pale tunafuata nini? Pesa. Yaani ndio hivyo, yaani mpaka night hatukai mpaka asubuhi, unaona? Hiyo mida ya 8 8 hivi.
Mlijua nimekufa sio? Sikilizeni nikwambieni. Nawafahamu wote. Yaani wote mnavyojiona hapo nawafahamu kama mnavyojijua.
Huyu anaita pigo gani huyu? Baba uchawi uendi kwa mentali babu. Hebu malizana naye bwana, tutia pigo gani huyu?
Kuna unataka nini?
Unaniulizaje mimi nani?
Wewe nani kwani wewe? Wewe nani kwani?
Sema ukweli.
Ukuligiro utaka kwani?
Upuzi mliofanya ni nani aliwaagiza? Na kwa nini mliamua kufanya hivyo? Sema ukweli.
Nakwambia tulia.
Niambie.
Nakwambia. Hayo tuagiza ni bwana wako ndio tuagiza sisi hapa.
Unasemaje?
Bwana wako ndio tuagiza sisi hapa. Yaani alituambia kwamba una pesa ambazo kwamba unachukua benki. Kwa ndo akatuambia tuje tukuchukue tukuue. Na pesa
Na mlipofanya hivyo mmepata faida gani?
na pia dadangu vile vile alitudhulumu hela zenyewe pia, sio kwamba alitudhulumu hela zenyewe pia vile vile dadangu.
Pumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, nakupa onyo.
Sawa.
Usije ukarudia kitendo kama hichi, sio kwangu mimi wala kwa mtu mwingine.
Sawa dadangu.
Pumbavu, potea! Unanikimbia mimi. Unaweza kunikimbia mimi? Pia. Unaweza kunikimbia? Unaweza kunikimbia? Nakuuliza, unaweza kunikimbia? Kwa nini uliamua kufanya upuuzi ule? Eh? Hivi unaweza kunikimbia mimi wewe? Puuzi nini?
Naomba unisamehe dadangu, naomba unisamehe.
Pumbavu. Inuka! Inuka!
Nisamehe dadangu. No.
Ni mwanzo na mwisho hii pumbavu. Potea hapa!
Na mimi iwe fundisho hivi. Ai, unapapenda kweli, mazingira na mazuri.
Nimejitahidi sana. Ndio maana nimefanya hivi ili tuwe pamoja hapa.
Nashukuru mpenzi wangu.
Karibu.
Asante. Hivi baby, siku zote ulikuwa unaishi mwenyewe kweli kwenye nyumba hii? Mbona kubwa sana?
Ndio. Enjoy
Baby, kweli.
kabisa.
Nashukuru.
Unajua katika utafutaji ukipata kitu wekeza kama hivi ufanya mimi. Kwa hiyo mpenzi wangu usiogope, hapa ni kwako.
Asante, nashukuru.
Unajisikiaje unapotumia vitu sio vya kwako, unapotumia mali sio za kwako?
Hapana.
Na unajisikiaje unapotuma majambazi, unapotuma watu waje kumuua mke wako halali kabisa wa ndoa? Unajisikiaje?
Hapana.
Unajisikiaje?
Shemeji yenu aenda kuchukua pesa benki. Nataka hii kazi uifanye kesho. Shemeji yenu aenda kuchukua pesa benki. Hivyo mtafika kwangu maelekezo yangu. Sawa? Sawa. Nitafika pale, tutamteka, tutachukua pesa, kisha tutaenda kugawana. Ila nataka awawe.
Usijali kwa hilo. Kazi itafanyika sawa sawa, ila uwe mwaminifu, usije baadaye ukatuzingua.
Kikoti, hilo lipo wazi. Siwezi kuwazingua. Sawa? Sawa. Unapajua kwangu lakini?
Si ndio pale?
Ndio. Ni pale.
Kutarajia kufanya hiki nilichokifanya. Ni mwanaume ambaye nilikupenda, nilikujali na nilikuthamini, nilikupatia kila kitu unachokihitaji. Leo hii nimeamua kufanya maamuzi haya. Nisamehe sana mume wangu. Basi ndio hivyo, kama nilivyowaambia kwamba ipo siku nitafika nyumbani kwangu, na hapa ndo nyumbani kwangu kabisa ninapoishi, au ndo mjengo wangu.
Sawa dada. Ndio. Hongera sana.
Asante. Na shukuru sana kwa wema mlionifanyia.
Jinsi mlivyonikarimu, nimependa sana ukarimu wenu, na ndio maana sikuwa na budi na nyinyi kuwafikisha nyumbani kwangu. Kwa tukio nililolifanya, ni bora nikajisalimishe tu kwenye vyombo vya sheria. Hivyo basi, kila kitu kitakuwa chini yenu. Mdogo wangu hapo na kaka, tunzeni sana, mali ni za kwetu. Mi naenda, ila nitarudi.
Kwamba dada, si tukwambie kuhusiana na swala la uangalifu wa mali, yani kuhusu hilo usijali kabisa.
Ndiyo.
Kwa sababu sisi wenyewe ni watu wazima, tunajielewa, tunajitambua. Kwa hiyo tutajitahidi kuishi vizuri, tutatunza hizi mali zote kwa uangalifu. Pengine Mwenyezi Mungu anaweza akajalia akaleta wepesi ili jambo likaisha, na then ukarudi tukaishi sote kwa pamoja.
Asante sana, nashukuru.
Sawa dadangu.
Haya, miacha niende.
Sawa.
Haya, mbaki salama.
Haya, sawa.
Haya.
Sawa.